Bwana Yesu asifiwe. Ni njia njema. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na ni mkombozi wa maisha yangu. Namshukuru kwa wema na uaminifu wake. Namshukuru ni kwa sababu ninajua kwamba kufika mahali nimefika inagharimika mkono wake. Jioni ya leo kuna kitu nataka tujifunze kuhusu ndoa, kile ambacho kinaweza fanya ndoa iendelee kusimama ama iendelee kuwa na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo 7, Mathayo 7 kuanzia mstari wa 24. Nasema kwamba basi kila asikiaye maneno hayo, okay. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye maneno yangu na asifanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona kwamba kuna nyumba mbili ambazo zimejengwa mahali hapa, lakini tofauti ya hizi nyumba mbili ni ule msingi zimewekewa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwanza imejengwa juu ya mwamba na ya pili imejengwa juu ya mchanga. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko yanasema vizuri jinsi ile ambayo ilikuwa imewekwa juu ya mwamba haikuanguka wakati mvua ilinyesha, lakini ambayo ilikuwa imejengwa juu ya mchanga ilianguka. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo ndoa ilivyo siku ya leo. Wakati umefanya Mungu kuwa kimbilio katika ile ndoa yako, wakati umefanya Mungu kuwa tumaini katika ile ndoa yako, ile ndoa yako haiwezi kaanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni obvious kutakuwa na misukasuko, kutakuwa na challenges, kutakuwa na mambo 1 2 3, lakini ile ndoa yes itaweza tigizika, itaweza tigika, lakini haiwezi fanya nini? Haiwezi anguka. Ni kwa sababu umefanya Mungu tumaini lako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kumtumainia Mungu. Ni vizuri kuonyesha Mungu ya kwamba huwezi, ndoa haiwezi simama bila wewe. Ni vizuri kufanya Mungu nguvu zako katika ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kualika Mungu katika ndoa yako. Ni vizuri kuambia Mungu ya kwamba Mungu, ninakukaribisha katika ndoa yangu, ukawe mmoja wa ndoa yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ukiwa peke yako hutaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Bila Mungu hiyo ndoa haiwezi kuwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akiwekwa, akiwa mtawala ama kiongozi wa ile ndoa, itaendelea kusimama, itaendelea kuwa na amani, mtaendelea kufurahia hiyo ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kupea Mungu nafasi ya kwanza katika ile ndoa, wacha akawe msaada wa karibu. Wakati umepata challenges ama shida, kimbia kwa Mungu, mujulishe shida zako. Lakini unapata kwamba wengi siku ya leo sio hivyo. Wakati kumekuwa na challenges, kitu ya kwanza kukimbia ni kwa marafiki ama kwa wazazi ama mahali pengine kupeleka shida yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wote hawawezi wakakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaweza kukupea shauri likose kufanya nini kusaidia, lakini ukikimbia kwa Mungu ukamjulisha shida yako, na kwambia Mungu atakushikilia, atatengeneza njia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tangulisha Mungu, muonyeshe kwamba yeye ndiye kimbilio lako, muonyeshe kwamba yeye ndiye tegemeo lako, muonyeshe ya kwamba yeye ndiye msaada wako wa karibu. Anasema ya kwamba wale wanaomtumainia hawataaibika. Kwa hivyo ukiendelea kumtumainia katika ndoa, hiyo ndoa yako haitaipatwa na aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiendelea kumtumainia hatawahi kukuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri kumtumainia Mungu. Wacha Mungu akue apira katika hiyo ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. Shikilia ndoa yako na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unashikilia ndoa yako na maombi, shetani hawezi akapata nafasi, hawezi akapata mwanya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu tunaambiwa kwamba shetani huwa ana zurura zurura kama simba akitafuta ni nani atakaye rarua.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo akizunguka zunguka tu hivi apate ya kwamba ndoa yako imezingirwa na Mungu, ndoa yako imewekewa msingi imara, hawezi akalikaribia mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. So ni vizuri kumtumainia Mungu, ni vizuri kufanya Mungu kimbilio lako, ni vizuri kupea Mungu nafasi ya kwanza katika ndoa, ni vizuri kufanya Mungu nguvu zako. Amen.